Kuna kanuni za mikopo.
Sawa.
Kanuni ya kwanza, mtu akope pale ambapo anahitaji kupanua biashara, sio kuanza, sio kuanzisha.
Sio kuanzisha.
Mm.
Kwa mtu tunamshauri asikope, aanzishe, kwa sababu biashara yenyewe hata haijui.
Mm.
Hata kama anaona watu wengine wanafanikiwa, asianze kwanza kwa kukopa hela.
Asianze.
Hata kama ni kwa kuazima kwa mtu, ni mkopo bado.
Mm.
Lakini ya pili,
Na hapo hapo kwenye kukopa, kabla hujaanza, kuna mtu pengine kuna namna au ndio vile unavyo si kani nimerukia mbele
Bado ana.
yes.
kwamba kuna mtu anakopa anaenda kujenga. Niliongea hapo mwanzo eh?
Ndio.
Mtu anakopa anajenga nyumba ya kuishi.
Ndio. Ndio.
Ipo kwako au ndo ipo bado?
Ipo bado hapo, iko ndio.
Okay, sawa.
Lakini pia jambo la pili, mtu asikope kwa ajili ya kununua au kupata vitu vya muda mfupi.
Mm.
Naona kuna vitu vya muda mfupi mtu anavipata, anaweza kuwa chakula, mavazi yanaisha.
Mm. Mm.
Naona mtu anaweza kanunua nyumba. Hivi sasa nyumba ndio zinaita nini? Reliability. Mtu ananunua nyumba, anajenga nyumba.
Mm.
Unaona, anaweza akachukua mkopo akanunua nyumba, akawa anaishi lakini bado anadaiwa hata hiyo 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 hiyo, anashindwa kulipa.
Mhm.
Magari. Pia mtu asikope,
Mtu ana mtu anakopa anaona vitu vya ndani.
Eh,
ndio. Pia mtu asikope ili kulipa madeni. Sasa hivi kuna tabia ya watu
Anahamisha deni.
huku kakopa hela, ana deni huko, anakopa deni lingine, hela nyingine ili alipe deni.
Anahamisha deni ili akalipe deni.
analipa ili la kwanza.
Kwa kila mwaka atakuwa anafanya kulipa madeni.
Kwa maana yake anakuwa na madeni tu huyu mtu, ila anabadilisha badilisha watu na anakosa uaminifu kwa jamii.
Mm.
Mm.
Lakini pia mtu asikope ili kuongeza bajeti ambayo imepungua.
Okay.
Anaona bajeti yangu ya mwaka huu labda ni milioni 60, si ndio?
Mhm.
Sasa anaona kwa mbona mkononi na milioni 5, ngoja niongezee nyingine ili bajeti yangu ikamilike.
Ili nikamilishe.
Mwisho wa siku ndo anaanza kufeli hapo hapo, kwa sababu hela ambayo anaimudu kwa huo muda ndio hiyo aliyoipata.
Mm. Mm.
Ukiona kuna hela uipati, maana yake hauna uwezo nayo.
Mm.
Hiyo ndio ukweli.
Utulie tu, baki kwenye uwezo wako.
Tulia tu, endelea kukuza uwezo wako kwenye ile ambayo uko nayo. Sasa mtu anaanza kama nimepata milioni 5, maana yake naiweza milioni 10. Uongo.
Mm.
Yaani ndio jiko hizo iko hivi.
Okay.
Mm.
Mhm.
Lakini pia mtu asikope endapo kuna njia zingine za upatikanaji wa fedha.
Okay.
Kuna njia nyingi za kupata miradi.
Mm.
Mm.
Unaona? Mtu anajua kabisa moja tu ni mikopo, hapana. Kuna njia nyingi za kupata miradi. Na moja ya njia mtu anaweza kupata miradi inaweza kaangalia kipaji chake.
Mm.
Mhm.
Unaona? Akasaini mkataba kupitia kipaji chake.
Mm.
Je, anafanya nini? Na ndio maana mimi namshauri mtu anasema mimi na biashara kubwa, nasema okay, wewe kwanza kipawa chako ni kipi?
Mm.
Unaweza ukaanzia hapo. Je, kitu gani ambacho uko nacho mkononi kwa huo muda ambao unaweza kufanya je ukaanzia hapo?
Mm.
Kwa sababu vipawa vina nani vinauza sana.
Yeah, ni kweli.
Mm.
Japokuwa haviuzi haraka kama mtu atahitaji afanikiwe kwa haraka, lazima awe na uvumilivu kukijenga na kuendelea, lakini ni vizuri zaidi.
Eh, lazima uwe na uvumilivu. Mm.
Mm.
Lakini pia mtu anaweza kaanza matangazo, achukue bidhaa za watu wengine, aende kwenye Kariakoo kule kuna bidhaa nyingi sana.
Asitangaze. Mm.
Bwana, naomba nipige picha. Nianzie hapo. Nipige picha ni posti kama ni mitandao, wajue kabisa nauza bidhaa. Wakihitaji nakuja kuchukua kwako, basi tuna bargain unipe kiasi fulani.
Mm.
Ndio maana kuna hao mawinga.
Mm.
Mm.
Umeona? Ana hela, ana mtaji na hajakopa, lakini bado anazidi.
Lakini anatumia VGS.